Ukisikiliza maelezo ya Rich Mavoko baada ya kufanya interview pale Planet Bongo East Africa Radio na Rich Msafi, utagundua kwamba Rich Mavoko bado ana bifu na ana kinyongo na Diamond Platnumz. Unaamini kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanaamini kwamba Diamond hawezi akaimba live basi ni Rich Mavoko. Yeye miongoni mwa watu ambao wanakwambia kwamba ameishi nao na anawajua vizuri. Yani kashaishi na Alikiba, yani alishawahi kuwa na moment ya kukaa na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini anakwambia kwamba Diamond ndo msanii ambaye ni mkubwa lakini hana uwezo wa kuimba live. Na hata jamani, ukisikiliza maelezo, yani kabla ya kwenda in deep sana kuzungumzia ili sakata ambalo limekuwa kidogo likimdondokea kaka yetu Diamond kwamba hajui na hana uwezo wa kuimba live, lakini moja kwa moja huyu mwamba ana bifu na bado ana kinyongo na Diamond Platnumz, licha ya kwamba Rich Mavoko ni kama ameonyesha kwamba kumsifia sana Alikiba, lakini moja kwa moja sijawahi kuona ukaribu wote ambao labda Alikiba amekuwa akiuleta ama shobo zozote ambazo zilishawahi kuonekana kati ya Alikiba na Rich Mavoko. Moja kwa moja inaonekana kwamba hawa watu pia ni kama wanabifu. Rich Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao tayari umeshawekwa katika ile list ya kwamba ni don't cares artist, yani hawajali kuhusu chochote, na pia ni watu pia ambao wana kisirani na wanadharau kupita kiasi. Jamani, mnasemaga kwamba Baraka Da Prince anadharau, lakini kwambie kwamba kuna wasanii ambao wapo kimya kimya na chini kwa chini kama Rich Mavoko, na ndio maana pia mpaka leo hii Rich Mavoko ushikaji na Alikiba hana, ushikaji na Harmonize hana, ushikaji na Jux hana, ushikaji na Diamond hana. Yani ni mtu ambaye ukiangalia asilimia kubwa ya wale wasanii ambao tunawajua ni big artist, msanii kama Rayvanny, yani hanaga ushikaji na hanaga shobo na msanii wa aina yoyote. Hujawahi kumsikia Rich Mavoko akiwa anamshobokea Rayvanny, Harmonize, Diamond, Alikiba, Jux ama msanii yoyote ambaye wewe unamfahamu. Ni mshikaji ambaye yuko cool sana, lakini moja kwa moja tunafahamu kwamba Rich Mavoko anadharau kupita kiasi. Yani huwaga tunasema kwamba Baraka The Prince, Aslay, msanii kama Ruby ni wasanii ambao wanadharau sana, lakini kumbe mwamba mastermind wa dharau ni Rich Mavoko. Kama mlikuaga hamfahamu na hamjui kwamba miongoni mwa wasanii ambao hawafagiliagi msanii yoyote ni Rich Mavoko, na ndio maana pia kwenye ile bifu na hichi kinyongo ambacho wamekiweka baina yeye na Diamond, siwezi nikashangaa kwa kuwa Rich Mavoko ndo maisha yake ya kuwadharau wasanii wenzie. Hanaga rafiki kwenye maisha ya sanaa, huaga anaishi maisha yake mwenyewe binafsi ambayo anajua mwenyewe. Richard kama Richard ambaye ni ndugu yake na Tin White, nafikiri pia ndo familia ambayo kwa sasa pia ina trend baada ya Rich Mavoko kufanya interview pale Planet Bongo na kuzungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa na yuhusu pia familia ya Diamond Platnumz.